Inavyoonekana Pacome anahitaji sana kucheza individual, ndio kitu ambacho kinamwangusha. Hivi unajua Allan Okello style yake ya kucheza huwezi kukuta anafanya touch zaidi ya tatu. Allan Okello. Yaani atafanya touch ya kwanza, ya pili, then ashajua mpira unaenda wapi. Tofauti na kidogo na Pacome. Yaani Pacome sometimes anakuwa anafanya unnecessary touches ambazo hazina faida. Yaani kuna time ni pap imeonekana, achia pasi moja, fungua uchukue tena. Lakini sometimes anakuwa anakaa nao, anapoteza rhythm ya game, then inafikia wakati anapoteza hadi mpira. Yes, alikuwa anafanyaga hivyo na ni mchezaji ambaye amezoea kuvifanya hivyo vitu. Lakini kwa sasa hivi kidogo inaonekana ile performance yake ya kuamua game yeye kama yeye au performance yake ya kukaa na mpira muda mrefu, kuchenga mabeki then afanye kitu kitokee. Kidogo hiyo performance imedrop. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Lakini alichokuwa anakifanya kwa kipindi cha nyuma sasa hivi kidogo akifanya kwa ubora ule.
Karibu sana kwenye VAR. Niko na VAR mtaalam Pate Fimi Gomez. Baba kwema?
Kwema kabisa.
Shwari?
Shwari.
Unyakyusa?
Mwingi sana.
Afu hii ya kusema Unyakyusa hii sijui imetoka wapi.
Nyama mwingi.
Young Africans walikuwa wa kwanza kuingia nusu finali ya kombe la Muungano.
Ndio.
Na leo wanatangulia tena kwenye finali. Kwanza tuanzie kwenye mchezo wenyewe. Nini umekiona kizuri kwa wananchi? Young Africans dhidi ya Azam FC. Ushindi wa bao 2-1. Nini kizuri kwenye mechi?
Kizuri kwenye mechi ilikuwa ni mechi yenye ushindani.
Yeah, absolutely.
Yes, kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo.
Yeah.
Na pia baada ya kuona tu vikosi vile nikaona kweli Young Africans wamezamiria.
Hey. Wewe
Yes, kombe wanalitaka sana. Kwa sababu squad ukiangalia kuanzia golini changes zimebadilika, amerudi mwenyewe screen protector mpaka kwa striker pale Mpumelelo Dube anaendeleza makali yake.
Okay. Mtu mwenyewe. Yeah. Mwana mfalme.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi tu kinakupa picha ya kitu gani Young Africans walikuwa wanakihitaji kwenye mechi ya leo.
Alright.
Yaani ni kikosi cha ushindani, kikosi chenye hadhi ya Champions League kabisa.
Absolutely.
Yes, kwa hiyo unaona ni kwamba Young Africans walizamiria kupata ushindi kwenye mechi ya leo, na ilivyo bahati kwa upande wao wamefanikiwa kuondoka na ushindi. Yes, wameondoka na goli 2-1, wametangulia fainali.
Wametangulia finali. Ilikuwa ni game moja ambayo kipindi cha pili cha kwanza pale mwishoni mwishoni pale. Hehe.
Ilikuwa mechi kweli.
Mechi kama mechi.
Joto lilikuwa limepanda sana.
Yeah, absolutely.
Yes, japo kwa upande wa mwalimu Ibenge na kwenye dakika za mwanzo amezungumzia kwamba
Yeah.
kipindi cha kwanza hasa dakika za mwanzo walicheza kama mechi ya kirafiki.
Okay.
Yes, unajua kwenye football ili ushinde mechi yako, jitahidi sana uwin duels, uwin battles zile.
Yeah.
Kwa sababu yeye mapambano yako, kwa sababu mpira wa miguu ni vita.
Mipambano. Yeah. Hivi.
Yaani sizungumzii vita kama vita nyingine, yani yes, hapana, ni vita ya uwanjani, ni vita ya mapambano, ni vita ya kushinda mapambano yako uwanjani.
Toa mapanga. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni game of contact, migusano mingi, migongano mingi. Yes. Fitness lazima kidogo uwe fiziki vizuri.
Uwe vizuri.
Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans kwao ilikuwa rahisi.
Okay.
Na ilikuwa urahisi huo ulirahisishwa sana na viungo wao yes, wote kwa ujumla kuanzia kwa Damaro, Duke Abuya na Max Nzengeli walikuwa fiti sana.
Viungo wa Young Africa.
Yaani walikuwa wanafika maeneo kila eneo wanafika na walikuwa very aggressive. Yes, sasa ukiwa unashinda mapambano yako kwenye uwanjani, obviously utakuwa upo kwenye nafasi nzuri sana ya kushinda mechi yako.
Utakuja hapo on top. Yeah.
Yes.
Speaking of kupambania kwenye mipambano, nakumbuka goli la kwanza.
Yes.
Mali imeingizwa tu kabla hajareceive mtu akafikiwa miguuni.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nazungumzia.
Yeah.
Yaani Young Africans walikuwa mechi wanaitaka kweli. Kwa sababu walikuwa wanafika kwenye maeneo kwa wakati na wanafanya maamuzi sahihi sana baada ya kupata hiyo mipira.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ukiangalia magoli yote mawili yamefungwa kwenye turnovers.
Kwenye turnovers, yeah.
Yes, ni the way Azam FC walivyokuwa na mpira ndo madhara alikuwa zaidi upande wao kuliko kwa Young Africans.
Yeah. Kuliko mtu akiwa na mpira. Yeah.
Yaani wana mpira wao hasa hasa kipindi cha kwanza.
Yeah.
Lakini yeye mwenye mpira ndo anakuwa kwenye hatari kubwa zaidi kuliko ambaye hana mpira. Ukiangalia goli la kwanza, pasi chonganishi kutoka kwa Yoro Diaby.
Yeah.
Piga pasi haikufika vizuri, Damaro Kamara alitumia energy yake yote kwenda kufika kwenye mpira kabla Faisal hajaugusa ule mpira.
Pasi kidagaa. Kaingia uvunguni. Ndio.
Then mpira ukamkuta Allan Okello kama kawaida.
Pasi.
Pasi fulani hivi maziwa kabisa kwenye njia ya Mpumelelo Dube.
Ile ndo pasi kabisa.
Pasi nzuri, Dube kafanya finishing nzuri. Goli la pili vile vile imepigwa tena pasi na yule yule Yoro Diaby.
Yeah.
Imepigwa pasi ilikuwa inapigwa kwa Himid Mao Mkami, haikufika, ikakutana na Duke Abuya, akapokonya mpira, wakacheza 1-2 tena, ikapika kwa Allan Okello.
Yeah.
Kama kawaida Allan Okello akaweka kwa Dube. Dube akatani, akaiweka ndani kwa Max Nzengeli.
Dube bila jibu. Anambia Max wewe uko wapi?
Goli la pili. Kwa hiyo tukaona kwamba ni magoli ambayo yamejirudia.
Yeah.
Ni zile turnovers.
Yeah.
Yaani ilikuwa Azam FC wakiwa na mpira wanajisahau. Yaani wanaamini kwamba tuna mpira hatupaswi kuzuia. Ndio kilicho wakosti wao. Yaani walishindwa upaswi kuzuia, ndio kilicho wakosti.
Ah, una mpira haupaswi kuzuia. Hapo kosa ni nini?
Kosa ni namna gani wanajilinda wakati wakiwa na mpira wao. Kwa hiyo wao waliamini kwamba tukiwa na mpira sisi we are safe.
We are safe.
Kumbe ndio wako kwenye hatari zaidi kutokana na uwezo mkubwa wa Young Africans kufanya turnovers na kuzitumia vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa bahati sivyo bahati wakapoteza kipindi cha kwanza mapema tu kwa goli 2-0.
Yes. Yeah.
Yes.
Ilikuwa mechi nzuri sana kipindi cha kwanza. Ilikuwa na vitu vingi vya dabi.
Kabisa.
Ilikuwa na vitu vingi vya dabi.
Sana sana sana. Hasa sasa dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza.
Bana,
Tuliona tempa ilikuwa juu sana.
damu imechemka.
Watu wamekula sana kadi pale.
Kadi nyingi sana.
Tumeona leo Max Nzengeli, leo ndo nimeona leo siku ya kwanza kumuona Max amekasirika kiasi kile.
Kadi imevana.
Sijawahi kumuona Max akiwa kwenye hali ile, lakini leo hadi anasukumana na wachezaji wa Azam FC.
Imebidi.
Kwa hiyo sukari ilipanda sana na shughuli haikuwa ndogo.
Najua shughuli. Shughuli. Katikati ya uwanja kulikuwa kuna shughuli ya maana sana leo.
Yes. Kama tunavyojua upande wa Azam FC akiwepo Himid Mao Mkami na James Akaminko Jaka Bola, yani shughuli inakuwa pevu.
Maana mno. Yeah. Shughuli. Oh,
Sasa imagine huku na James Akaminko na Himid Mao, then huku una Duke Abuya, una Damaro.
Alafu kule kuna Damaro. We.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya battles, mechi ya kushinda mapambano yako.
Yeah, ukizubaa kidogo tu.
Lakini yes, lakini uzuri Young Africans inaonekana walijiandaa vizuri sana na kushinda hizo battles eneo la katikati mwa uwanja, na wakajitahidi kutumia nafasi yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, wakaondoka na ushindi walioupata.
Yeah. Mechi imetoa GG.
Yes, ni sio jambo la kushangaza sana kwa sababu Azam FC pia ana safu nzuri ya ushambuliaji.
Absolutely.
Kwa hiyo GG ni option nzuri sana na imekuwa fair results kwa timu zote.
Ulitegemea.
Nilitegemea kabisa.
Ulitegemea.
Yes, nilitegemea.
Yeah.
Yeah.
Kabla tuangalie kiwango cha mchezaji moja moja kwanza kwa ufupi sana.
Ndio.
Tuanze na Allan Okello. Ana consistency moja ya hatari mno kwenye kutoa assist.
Yes.
Ulishawahi kusema kwamba ni mchezaji bora sana. Hebu tupe tena narrative kuhusiana na Allan Okello, the star boy. Mwendelezo wa kutisha mno tangu aanze kucheza ndani.
Yes,
Hatari tu.
Allan Okello ni talent.
Hiyo hatari.
Yaani tunapozungumzia Allan Okello, tunazungumzia mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Yaani ndo tunazungumzia brain ya football yenyewe, kwa sababu huwezi kumkuta kwenye nginja nginja zile sijui kugongana gongana kama atakavyofanya Max Nzengeli.
Tugongane. Yeah.
No, huwezi kumkuta kwenye migongano kama ya kina sijui Libasege, sijui kina Damaro, hapana.
Au Damaro. Hapana.
Yeye atakupa soft touches tu.
Sawa.
Yaani atakupa zile pasi fulani ambavyo watu watasema forward ashindwe yeye mwenyewe. Yes, ana kipaji kikubwa sana. Ana jicho moja la pasi hatari sana sana.
Kama una unaikuta hivi.
Yaani kama unaikuta hivi ndo uikuti hiyo. Yaani kama unaikuta ila uikuti.
Alafu uikute. Yeah.
Kwa hiyo consistency yake ya kiwango chake kimekuwa ni bora sana.
Superb.
Yaani amekuwa na kiwango kizuri sana na mwendelezo wake ni mzuri sana.
Yeah.
Anatoa assist ya pili mfululizo, ame create chance pia ya goli la pili.
Amehusika.
Yes, kwenye NBC Premier League nako amekuwa na mwendelezo ule mzuri sana. Japo mwanzoni kidogo ali struggle, lakini sasa hivi anaonekana ameshapata rhythm yake na tunaendelea na hisi bado hapa hatujaona ile top ubora wake.
Yeah. Bado. Kwa sababu kwanza ni mdogo.
Yes, naona kadri siku zinavyozidi kwenda kuna kitu kinaonekana na atazidi kutuonyesha. Yes.
Kwa hiyo tunaona mategemeo makubwa sana kuhusiana na Allan Okello.
Kwa sababu ni mtu mwenye talent sana. Yaani ana kipaji kikubwa sana. Kama akiendelea kukua kwenye njia hii bora, tutapata kitu bora zaidi zaidi na hiki ambacho tunakiona sasa hivi.
Kijisahau tu. Yeah. Yeah. Assist ya goli la kwanza anampasia Dube. Dube na yeye kuna consistency moja ameionyesha hapa kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye muungano huku.
Ndio.
What a striker man.
Dube ni bonge moja la striker. Kwa sasa hivi no one like Dube.
Akiona goli tu.
Kwa sasa kwenye eneo la striker sidhani kama kuna striker anamfikia Dube.
Yeah. Contribution kubwa sana.
Kwa sababu mara ya mwisho ni kwenye NBC kwenye game ya Mbeya City alifunga goli.
Yeah.
Tena alifunga goli mbili.
Yep.
Then Last game ya Mwembe Makumbi pia alifunga goli 2.
Yeah, walishinda Mwembe. Kaweka. Leo ana goli na assist.
Yes, leo ana goli na ana assist.
Yeah. That is 5 goals in 3 games.
Na Dube, unajua Dube? Yes, Dube kitu ambacho kikubwa kinachombeba.
Yeah.
Dube ana mikimbio ya hatari. Yaani kiungo kama ukiwa na brain kama Allan Okello utapata assist nyingi sana kwa Dube.
Okay. Ndio.
Yaani Dube haonyeshi mkono. Yaani kwamba niwekee pale.
Ah ah. Ah.
No, Dube anafanya movement.
Naenda.
Yaani anafanya movement, wewe ndio uweke mpira. Sio striker anasimama alafu ananyosha mkono, weka pale, alafu hajafanya movement.
Unaweka hajafika.
Yaani inabidi uanze kufanya movements ili kwa sababu mpira una kasi.
Ndio.
Ukisema mpira ukianza kutoka wewe ndio ukimbie, huwezi kuukuta. Yaani lazima uanze kufanya movements, na movements inabidi uzifanyaje?
Ndio.
So ufanye tu movements then offside.
Offside.
No, yaani lazima ufanye movements kwa kumwangalia na last defender.
Ndio, absolutely.
Ndio anachokifanya Dube. Ukiangalia magoli yote mawili Dube amehusika kwenye mtindo wa aina ile ile.
Yeah.
Anamwangalia beki wa mwisho, anaanza kufanya movements.
Anamsahau. Yeah.
Wakati pasi inatoka anakuwa yuko onside na anafunga goli au ana create chance.
Yeah.
Hata goli la pili la Max Nzengeli tuliona ni uwezo wake wa kukimbia kwenye nafasi mapema then aka-assist.
Yeah. Anataka. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Dube kiwango chake kimekuwa kikubwa sana na mwendelezo wake umekuwa bora sana.
Absolutely. Bora sana.
Na partnership ya Dube na Allan Okello, kuna mtu atakuja kuumia kabisa.
Yeah. Kuna mtu anakuja kuumia kwa sababu ile partnership.
Kuna mtu atakuja kuumia. Ile partnership imekuwa bora sana hasa kwa kipindi hiki cha karibuni.
Yeah.
Yes.
Na kuna games kubwa, decisive games hapa katikati. Kwa hiyo watu wajiandae shughuli.
Watu wajiandae kisawa sawa.
Sasa.
Shughuli inakuja.
Yeah.
Msiombe kutane nao sasa hivi kabisa.
Usipo kutana. Hatuwezi kuongelea nani Okello na Dube tukamwacha Pacome. Kwa sababu engine ya magoli ya Young Africans kabla ya Okello ilikuwa inatokea pale kwa Maxi, Pacome na winga nani mwingine? Pacome, Max,
Deep.
Depu, yeah.
Yes.
Lakini kuna namna Pacome anatoka taratibu kwenye equation. Yaani unamwona Pacome ana struggle wapi? Kwa sababu sio kwamba ni mchezaji mbaya, klasi yake iko pale, tunaiheshimu. Lakini kwenye game za karibuni hapa kuna namna ile ubora wake wa mchezaji kama individual unashindwa kutokea matokeo yake kwenye timu.
Kama ulivyoelezea hapo kwamba inavyoonekana Pacome anahitaji sana kucheza individual, ndio kitu ambacho kinamwangusha.
Okay.
Hivi unajua Allan Okello style yake ya kucheza huwezi kukuta anafanya touch zaidi ya tatu.
Yeah. Yeah.
Allan Okello.
Okay.
Yaani atafanya touch ya kwanza, ya pili, then ashajua mpira unaenda wapi. Tofauti na kidogo na Pacome. Yaani Pacome sometimes anakuwa anafanya unnecessary touches ambazo hazina faida. Yaani kuna time ni pap imeonekana, achia pasi moja, fungua uchukue tena.
Okay.
Lakini sometimes anakuwa anakaa nao, anapoteza rhythm ya game, then inafikia wakati anapoteza hadi mpira.
Anaona.
Yes, alikuwa anafanyaga hivyo na ni mchezaji ambaye amezoea kuvifanya hivyo vitu.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kidogo inaonekana ile performance yake ya kuamua game yeye kama yeye, au performance yake ya kukaa na mpira muda mrefu, kuchenga mabeki then afanye kitu kitokee, kidogo hiyo performance imedrop.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana.
Yeah, absolutely.
Lakini alichokuwa anakifanya kwa kipindi cha nyuma sasa hivi kidogo akifanya kwa ubora ule. Kwa hiyo kama afanye kwa ubora ule, basi inakuwa hakuna faida ya anachokifanya.
Kimepungua. Yeah.
Yes.
Unamwona akiendelea kustruggle au nini ambacho unakiona kwenye future yake? Kwa sababu pale ndani pale tunapategemea pale ndio shimo. Tumetegemea magoli yanatokea kwenye maeneo mengi ya Young Africans, sio kwa mtu mmoja. Nini ambacho unakiona kinaendelea kutokea kwa
Kikubwa ni mwalimu tu kuendelea kumwambia
Yeah.
acheze kwa kitimu zaidi.
Acheze kitimu.
Yes, acheze kitimu zaidi.
Yeah.
Asicheze individually sana.
Yeah, kwa sababu ni team.
Yaani yes, ajitahidi sana timu, yani wacheze kitimu.
Okay.
Kwa sababu mkicheza hivi individually inakuwa kuna muda unakuwa unapoteza, yani kwa mfano timu imeshaondoka, then inatakiwa pasi moja tu ili movements iendelee, then wewe unakaa na mpira una slow down movements.
Yes. Una slow down. Mambo yanavuruga.
Yes, kwa hiyo kinachotakiwa ni acheze kitimu zaidi kama anavyofanya Allan Okello. Yes, cheza na wenzako sana sana, kila kitu kitatokea tu.
Yeah. Kila kitu kitakaa vizuri.
Yes.
Derby is coming. Kwa hiyo anatakiwa pull up kidogo.
Inabidi awe bora zaidi. Yes.
Yeah. Kuna kipindi hapa tulikuwa tunamuona kama mtu ambaye anaenda kuamua derby.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi hapa
Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na kiwango chake, yani hata watu hawamuogopi tena.
na kama unamudu.
Yes.
Hatuwezi kuongelea mechi bila kumuongelea Faisal. Fei Toto. Nafikiri ni goli lake kama la tatu. Nilimsikia Mzinga akisema ni goli lake la tatu.
Kwanza nataka tuongelee ile goli ilivyofungwa. Ilipigwa pasi ndani, Jefte akamhold, alikuwa ni Ibrahim Bacca kama sikosei.
Yes.
Akaizima mali, kama anataka kupiga back pass akashindwa. Akataka kushoot mpira ukawa kama pasi ndogo. Fei akaona opportunity. Anaenda ku attempt. Kiwango overall cha Faisal kwenye game, lakini na goli ambalo analifunga. What do you think?
Ukizungumzia overall performance, haikuwa performance bora sana kwa Faisal.
Yeah.
Yes. Ilikuwa ni performance ya kawaida.
All right.
Haikuwa ile top.
Top.
Amecheza vizuri lakini haikuwa top kama ambavyo tumemzoea Faisal anavyo turn up kwenye hizi game kubwa hizi.
All right. Okay.
Kuhusiana na goli,
Yeah.
kuna movements ilifanyika pale, yani Faisal
Yeah.
hakuwa, yani alijitahidi kwenda na move kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu wakati mpira anapewa Kitambala, Faisal hakuwa hata kwenye box.
Akwengi.
Yes, hakuwa kwenye box kabisa yani. So Kitambala wakati anaanza kuweka kwenye mazingira ya kushoot, then Faisal alihisi kuna kitu kinaweza kikatokea.
Yeah.
Yes, aka anticipate hicho kitu kwamba kuna kitu kitaweza kitokea hapo. Kwa hiyo alivyopiga Kitambala akawa ameupiga kama ameumenya hivi, akawa ameukosa. Then Faisal akatumbukia pale, Faisal maeneo kama yale.
Kama unazagaa zagaa. Kasukumia.
Kwa hiyo Faisal anaenjoy sana kucheza na Young Africans na kuwafunga Young Africans.
Ana enjoy.
Toka ameenda Azam ni goli kama la tatu hivi kama ulivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo anaonekana anaenjoy sana kuwafunga Yanga. Yes.
Kuna wakati anafunga ile goli. Nafikiri alikuwa Garibu Milka anasema hizo ni hela hizo.
Yeah, Fei ni mchezaji bora sana.
Ana prove thamani yake.
Ni mchezaji mzuri sana na kwenye hizi game kubwa ana turn up sana.
Anataka.
Yaani anaonyesha kiwango kikubwa kutokana na mechi hizi anazocheza. Ni mchezaji mzuri, pesa ile kabisa.
Ile
Basi tu ile pesa kabisa, kwa sababu ni mchezaji mwenye quality kubwa sana miongoni mwa wachezaji wazawa Bongo hii.
ni pesa.
Yes.
Mwenye quality kubwa sana.
Mwenye quality kubwa sana.
Yeah. Tuhamishie goli kwa Max Nzengeli. Umeniambia kwa mara ya kwanza leo umemwona Nzengeli akiwa amekuwa heated. Joto limepanda.
Ndio.
Ni rhythm ya mechi ilimuacha au ni nini ambacho kimemfanya Nzengeli akatokea mpaka anaenda kukumbana na yellow card kwenye mchanganyiko? Maana ule ni mchanganyiko.
Unajua kwenye game sometimes damu ikishachemka bwana, unakuwa huelewi na unakuwa husikii wala huambiliki.
Huoni wala huoni.
Yeah, wala huoni. Ndio kitu ambacho kimetokea leo. Max Nzengeli alikuwa na mchezo bora sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini ana bahati sana leo Max Nzengeli hajaondoka na red card kwa matukio ambayo ameyafanya uwanjani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Yaani kuna sometimes alikuwa na amewaka sana, ndio alikuwa Nzengeli wa moto mno.
Wa moto kweli.
Sijawahi kumuona Nzengeli amekasirika hadi anamsukuma mwenzake, no.
Yeah.
Max muda wote anakuwa fanye faulo, yani yeye yuko kama baba paroko, lakini leo inaonekana kidogo mwamuzi kama vile alikuwa anaona hayuko sawa, lakini hivyo ya.
Niacheni. Wala.
Kwa hiyo
Kawapandisha nani?
joto lilikuwa limepanda juu sana, lakini baadaye nikaona akapeana mikono vizuri na Pascal Msindo.
Heri heri.
Yes, kwamba hiyo imeisha bwana ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo Nzengeli sio kawaida yake.
Sio kawaida yake.
Ila mechi ilikuwa.
Kikitokea hivyo utashangaa. Hiyo ni mechi tu, kwa kuwa joto la mechi lilikuwa kubwa ndio maana ikamwathiri hata yeye, lakini nahisi haitajirudia tena kwa Max.
Yeah. Haitajirudia, sio rahisi kuiona ikitokea tena.
Yes. Sio rahisi. Yaani ukiona imetokea lazima iwe story.
That's the story, yeah.
Lakini vitu kama vile vikitokea kwa kina Damaro, kina sijui Kagoma, vitu vyao hivyo.
Wala ndo na kazi zao.
Yes. Kabisa.
Umemgusia hapo referee.
Ndio.
Referee ametoa kadi 12. Yaani tuseme kama ni first 11 moja yote. Yaani timu nzima imekula yellow card na nyingine imehamia upande wa pili. Hivi refa, kwa sababu tumetoka kuongelea hapo issue ya Max. Kilichosababisha pia ile joto pale kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza ni jinsi ambavyo refa alikuwa anayajaji matukio kuelekea pale mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Watu, kuna moja Max alipiga sana chini, alienda kinyume na mwamuzi. Piga sana nyasi pale. Are you happy na referee na licha ya kile ambacho amekifanya uwanjani leo?
Unajua kwa asilimia kubwa sana waamuzi kama waamuzi wanatakiwa wasimamie sheria za soka kwa jinsi zilivyo, kuanzia sheria ya kwanza mpaka ya mwisho ya soka.
Mpaka ya mwisho.
Then kwa asilimia kubwa kwenye kila sheria ya soka ambayo inahusu maamuzi ya mwamuzi, mwishoni kwenye NB kuna statement inasema Inategemeana na utashi wa mwamuzi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea mwamuzi ameamua jambo fulani, ile inategemea na utashi wake yeye binafsi. Kwa hiyo yeye ndo final say pale. Yes.
Sheria ipo.
Yes, sheria ipo lakini yeye sasa ndo anaamua hiyo sheria.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi nikisema yes, it's yes. Hata kama kuna kitu kinaonekana hakipo sawa.
Sema no. Akija.
Sasa kwa upande wa mwamuzi, mwamuzi alikuwa anajitahidi sana kufanya maamuzi kwa usahihi.
Yeah. Right.
Lakini sasa inakuta sometimes anakuwa labda amepitwa na tukio kidogo au wasaidizi wake wameshindwa kumsaidia, yeye anaamua labda ndivyo sivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo haimaanishi kama mimi nikiamua tofauti na ambavyo imetokea, wewe unitolee labda lugha chafu au react kwa kuonyesha kitu kibaya.
Ndio. Mbaya.
Yes, utakula kadi.
Defend.
Sasa ikishatokea hivyo, maamuzi inabidi ufanye nini?
Yeah.
Unawaita makapteni, unawaelekeza, jamani, this is football.
Yeah.
Na mimi ndo mwenye final say hapa.
Yeah.
Wewe Lusajo Mwaikenda, watulize wachezaji wako. Wewe Duke Abuya, watulize wachezaji wako. Tucheze game fair. Lakini mwamuzi hakufanya hivyo.
Okay.
Mwamuzi akaamua tu, kama mbwa ina iwe mbwa ili walo naliwe.
Twende tu.
Ndio ikawa inaishia tu kutoa kadi kama njugu. Unatoa tu kadi, unatoa kadi, unatoa kadi.
Amemwaga kadi nyingi sana. Kadi 12.
Yes, ile haikuleta picha nzuri sana.
Yeah, that's a lot. Yeah.
Yeah, sio kwamba hairuhusiwi kutoa kadi.
Inaruhusiwa, si mpira?
Yes, unaweza ukatoa kadi hata wachezaji wote 24 kama wanafanya makosa, naona hisi wanafanya, lakini sasa mwamuzi usitumie sana hisia kwenye kufanya maamuzi.
Taratibu. Tembeza wote, yeah. Yeah. Hii inakuwa mbaya.
Yes, tumia sana akili na busara kwenye kufanya maamuzi. Ukitumia sana hisia, unakuwa hamna, yani kwamba kidogo tu we, unatoa kadi.
Yeah. Unatoa hiyo.
We, unatoa kadi. No, tumia sana busara na hekima na kwenye kufanya maamuzi.
Yeah.
Kidogo hapo utawaweza watu.
Yeah.
Waite makapteni, Duke Abuya, tuliza timu yako.
Ndio.
This is football.
Huu ni mpira tu.
Ukizingua itakuwa hivi.
Yeah.
Lusajo Mwaikenda the same.
Tuliza.
Kwa hiyo watakuwa watakusikiliza, then makapteni wakiwaambia wachezaji wao wata cool down. Lakini sio wewe referee kwamba sasa nyie mtaona kazi mnayo.
Mimi si ndo refa.
Haitakiwi iwe hivyo. Yaani mwamuzi haitakiwi na wewe hupanic.
Eti kazi mnayo.
Wachezaji wamepanic na wewe una panic, utaharibu mechi.
Hamna mpira tena.
Yes, kwa hiyo mwamuzi alijitahidi kuchezesha kwa kiasi chake.
Yeah.
Yes, kwa kidogo anabidi pia yani asitumie sana hisia kwenye kuamua.
Yeah.
Yes.